Na ndio ile hoja yetu kusema kuwa Qur'ani ilikusanywa wakati mtume yuko hai, sio kwamba imekusanywa mtume kisha kufa, kwa sababu aya hizi zinateremka mtume yupo. Kama ingekuwa haijakusanywa yuko hai, kingeitwaje kitabu? Wangeuliza kiko wapi kitabu chenyewe? Na Mtume salam kabla hajafa, hutuba yake ya mwisho aliyotoa sema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, na acha kwenu vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea milele baada yangu, kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wangu. Wangemuuliza masahaba kiko wapi kama ingekuwa hakipo? Hili wako baadhi ya mashekhe wa Kiislamu wanatetea hoja ya kusema mpaka mtume kafa, Qurani nyingine ilikuwa kwenye mbao, nyingine ilikuwa kwenye pango, nyingine ilikuwa kwenye nini, ngozi ilikuwa zishaanza kuliwa na wadudu, nyingine nyie du, mashaka makubwa. Siku moja tulikaa kwenye semina, kuna mmoja akaleta hayo, nikamwambia tena baada ya leo baada ya leo iwe mwanzo na mwisho. Unataka njoo tukae kitako tuzungumze vizuri. Tuzungumze vizuri. Kitabu kimekuwepo tayari, tumekafa, kitabu kiko tayari. Watu wanasali, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali sala ya usiku, watu wamesali zile tahajudi na tarawehe kabla ya kusaliwa jamaa, kila mmoja, watu wakisalisha vichungu kwa vichungu msikitini kwa majuzuu na majuzuu. Wamepatikana kina Ubay bin Kabi waliohifadhi Qurani yote. Kaihifadhi yote vipi na haijawa kitabu? Mpaka Mtume salama akawatuma watu waende wakafundisha Qurani, wakauliwa. Akakasirika, akafanya kunuti kwa sababu wahifadhi Qurani wameuliwa. Walikuwa wamehifadhi nini? Vipande vipande vilivyosambaratika au kitu gani? Haya bwana, tutaizungumza kila tukifika hoja hii, Lakini naitomasa tomasa naibiginya biginya mpaka tufike mahala tuelewane.